Wakiongozwa na waziri wa maendeleo ya ukanda wa Afrika Mashariki Penina Malonza wameitetea serikali ya Rais William Ruto wakisema kuwa serikali imejitahidi kuimarisha uchumi nchini. Viongozi hao wameyazungumzia haya katika kaunti ya Machakos wakati wa kutoa chakula cha msaada kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Wakati huu ambapo mvutano unaendelea nchini kuhusiana na hali ngumu ya uchumi, baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na waziri wa maendeleo ya ukanda wa Afrika Mashariki na maeneo kame Penina Malonza wamejitokeza kuitetea serikali kuu wakisema kuwa serikali hiyo imejitahidi kupunguza bei za bidhaa muhimu nchini. Malonza amempongeza Rais Ruto kwa juhudi zake za kupandisha dhamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ambayo imeichangia kuimarika kwa uchumi wa taifa.
Kwa hivyo ndugu zetu wale wanaosema hati hatujaona bado miradi, miradi ndiyo hiyo ya bilioni 26.1 na sita. Nimegawanya ule mradi wa Thwake, manake ni wa kaunti tatu, nikagawanya hiyo pesa katikati na zile miradi zingine, ndio unaona tuko mahali pale.
Kwa upande wake, mbunge wa Mwala Vincent Musyoka amewataka wafanya biashara kupunguza bei za bidhaa muhimu. Vilevile, Musyoka amewasuta viongozi wa upinzani kwa kupiga vijembe serikali ya Kenya Kwanza dhidi ya utendakazi wake ilhali hawana ushahidi kuhusu utendakazi wa serikali.
Nitaka niseme hivi na niwaombe wale wa katika sekta iwe ile inatumia mafuta, iwe ni sekta ya matatu, iwe ni sekta ya vyakula ambayo inatumia production. Tafadhali, wakati mafuta inateremka, tujaribu pia na sisi tunateremsha bidhaa, bei ya bidhaa.
Naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi kwa kauli yake ameitetea serikali ya gavana Wavinya Ndeti dhidi ya madai ya ufujaji wa mamilioni ya pesa.
Sasa sisi 2018 jameni, tulikuwa hapa, lakini kwa sababu ni serikali na inaendelea sasa kupata hiyo, watu wameongea Wavinya ni mwizi sijui nini. Sasa mwizi ya saa ngapi? 2018 hakuwa gavana. Sasa hiyo ni miaka mingapi? Miaka 4, miaka 5 iliyopita. Lakini kwa sababu ako ofisi, lazima hayo mambo yatamkujia. She will have to deal with it. Mradi uko hapa na ukweli utakuja kujulikana.
Huku upinzani ukiendelea kuisuta serikali ya Rais William Ruto, viongozi wa Kenya Kwanza wamesifia miradi ya mabilioni ya pesa ambayo rais anaendelea kufanikisha.
Na huku